Ile pete ningeweza kuiweka rehani ili kumsaidia mke wangu.
Kuiweka rahani? Wewe unaweka rahani pete kweli? Huyu bwana ndio maana nakwambiaje, katafute kazi upate kumtibia mkeo huyu. Utawekaje rahani pete? Hebu nyanyuka.
Shangazi basi.
Hebu tupeleke huko uliko ipeleka hiyo pete.
Nisikilize basi. Nisikilize niwaambie.
Hakuna cha kusikiliza.
Shangazi mwenyewe unajua ni
Hebu muache basi, saa ingine hayataki maji eh?
Shangazi tulia basi.
Unamuumiza basi mwenzio bwana.
Ngoja kwanza usonge. Tulia. Tulia basi, tulia. Ngoja kwanza. Tulia basi.
Asante Mungu jamani. Mwanangu leo anaongea jamani mimi leo.
Kaa vizuri.
Asante, nashukuru. Nashukuru jamani. Nino, leo anaongea mama. Nashukuru Mungu, asante. Asante mama. Nimefurahi jamani.
Yaani ni mara 1000 hata nimekuona hapa. Mimi binafsi naomba huu utaratibu wa kupeana bajeti ya kula tuusitishe.
Kwa nini shemu?
Kwanza usiniite shemeji yako kwa sababu mimi sijazaliwa tumbo moja na wewe mumeo.
Cha pili, nimemfuma mume wako kwa macho yangu mawili, yuko jikoni anadokoa nyama. Yaani tena nikifikiria najisikia kichefuchefu. Mtu ameingiza mikono yake mule ndani, anachukua manyama ya Rabbi, anaweka mdomoni. Hivi tutambukiza na magonjwa humo, tutapata kupata vipindupindu wakati taifa linapambana kutoa vipindupindu, sisi tunahangaika na kuleta vipindupindu ndani. Si mambo ya kipumbavu hayo.
Hiyo haiwezekani. Yaani kwa jinsi nilivyoifunika funika ile nyama kwamba yeye ataenda kudokoa, amewezaje kujua ilipo?
Kwa mimi namsingizia mumeo. Yaani mimi nitoke kabisa huko kwenye mambo yangu na akili zangu timamu nije nimsingizie mumeo kitu kama hicho. Kwa nini sasa? Mimi siwezi kumsingizia kitu kama hicho. Nimetoa gharama zangu ili tule vizuri, tu enjoy. Sasa mtu anaingiza mikono, ya Rabbi. Anaingiza mikono yake mule ndani, anatoa nyama, anakula. Tena kwa aibu sasa nilivyomuona, ikabidi aiache mdomoni, atoke nayo hivyo hivyo. Upumbavu. Dada yangu nakwambia ni ujinga. Mimi sijapendezwa nao hata kidogo.
Jamani, mbona huyo mwanaume mimi simuelewi eh? Nimemwekea finyango zake tatu na ile iliyobaki nimeweka pilipili. Amewezaje?
Sasa yoko ndo muuni kachukua nakala na kwa aibu kashindwa hata kuitema alivyoweka mdomoni. Mimi nataka nibadilishe utaratibu humu ndani. Nakumbuka ulishia kuniambia kwa kinywa chako mumeo hapendi mautumbo. Sasa hapa tuna wiki 2 hadi 3 tunafululiza utumbo tu. Jumatatu tu Jumapili ni utumbo tu. Yaani ni ukigeuka huku utumbo, ukigeuka huku utumbo. Mpaka huo utumbo wenyewe utoke kwa nje. Hamna utaratibu mwingine. Nataka kula vizuri aweke lake mezani mle vizuri. Kwa pesa yangu mimi mtakula mnavyotaka mimi. Full stop.
Jamani, hii taratibu imeanza lini? Yaani jitu linadokoa mboga ndani, jitu zima kabisa, baba zima linadokoa mboga ndani. Mbona ananitia aibu mimi huyu jamani? Eh?
Pete yangu iko wapi? Pete navaa kidoleni hapa kila siku iko wapi?
Sijaiona pete. Ile pete itakuwa labda ilidondoka wakati tunakuzungusha kukupeleka hospitali, mara tunakubeba beba, itakuwa ilidondoka tu ishapotea.
Pete ambayo kila siku navaa. Nafua, napika, napiga deki. Yaani ikapotea tu hospitalini.
Hebu nisikilize. Kwani hiyo pete ni kitu gani eh? Mpaka inafanya unachambua chambua manguo hapo kitandani. Ina nini hiyo pete? Sikiliza. Nitakununulia nyingine hiyo pete, sawa?
Unajua ulipopeleka pete yangu? Nataka pete yangu. Nataka pete yangu, unajua ulipoipeleka, nataka pete yangu.
Nisikilize basi.
Nataka pete yangu, unajua ulipoipeleka.
Nisikilize basi.
Nataka pete yangu iko wapi? Nataka pete yangu.
Nisikilize basi.
Sitaki, nataka pete.
Pete imepotea.
Jamani, Nina ameshapata nafuu sasa. Na mimi kama mnavyojua, nyumbani nina watoto. Kesho natakiwa kuwapeleka shule. Dada, ulisema una mazungumzo na sisi. Sasa unaweza kuanza hayo mazungumzo.
Kwanza pole kwa kukuweka. Pole kwa kukuweka mdogo wangu. Nimekuita katika kikao hiki. Nina matatizo mazito. Nimeona peke yangu siwezi kuyatatua.
Na ndio maana nimekuita ili nikushirikishe mdogo wangu. Nino amepotelewa na pete yake.
Pete imepotea?
Na nimemuuliza mme wake, kanikatalia kata kata, akasema hajachukua.
Lei, hivi ni kweli hujaiona pete ya mkeo? Sitaki kuliamini hili swala. Maana huko ndani mlikuwa wawili tu, wewe na mkeo. Leo useme pete ya mkeo imepotea kirahisi rahisi hivi hivi? Hapana.
Kwa hiyo ina maana humu ndani hamniamini au?
Hili sio swala la kukuamini, bali hili ni swala la kiimani zaidi. Na kama unavyojua, ile pete haikutakiwa kupotea. Na kama hivi unavyosema imepotea, mkeo atarudi kwenye hali yake ile ile ya kuumwa.
Sasa kama hiyo pete ndio ilikuwa ndo dawa, eh? Kwa nini aliumwa akiwa na pete yake kidoleni? Penda hiyo pete haikumponyesha.
Mume wangu.
Hiyo pete haikupaswa kupotea kabisa maishani mwangu.
Mwambie.
Mtu mwambie.
Shangazi, kuna siri gani unanificha?
Tulia. Hiyo pete ina histori ndefu ya marehemu mama yake.
Tena haikutakiwa kupotea kabisa, maana itakuja kuleta athari kubwa sana kwake.
Yaani ina maana mtu avae pete miaka yote bila kuivua. Hii ina maana gani? Eh?
Na tena pete hiyo ina masharti. Tena ina masharti makubwa. Pete hiyo ni ya marehemu mama yake na akaachiwa masharti. Sharti la kwanza, atakapozaa mtoto huyo amrisishe.
Na nisipozaa basi nizikwe nayo.
Sawa. Naomba niambie ukweli. Ni kweli pete niliweza kuichukua?
Mtoto ana balaa huyu. Haiwezekani. Dada, haiwezekani.
Subirini tumsikilize kwanza. Tusubiri tumsikilize kwanza. Umeichukua, umeipeleka wapi?
Shangazi, najua unatambua mke wangu alikuwa anaumwa. Na mimi sikuwa na pesa ya kuweza kumtibia mke wangu. Kwa hivyo ile pete niliweza kuiweka rehani ili kumsaidia mke wangu.
Kuiweka rahani? Wewe unaweka rahani pete kweli? Eh? Huyu bwana ndio maana nakwambiaje, katafute kazi upate kumtibia mkeo huyu. Utawekaje rahani pete? Hebu
Shangazi basi.
Hebu tupeleke huko uliko ipeleka hiyo pete.
shangazi nini? Hakuna cha kusikiliza.
Shangazi mwenyewe unajua ni
Tumsikilize nini huyu?
Mbona wenzetu macho mekundu? Yaani leo umeshinda macho mekundu kama kila pilipili. Na mafua ko vipi kwani?
Yangu acha masuala ya kijinga basi. Pakua chakula nile mimi jana inaniuma. Usinitibue akili yangu na huko ndiko nilikotoka shati bure na walevi. Kwa hiyo usinitibulie akili yangu sawa? Pakua chakula nile.
Hiyo tabia mbaya. Eh? Hiyo tabia mbaya. Unadai chakula kati chakula hicho hapo. Eh? Hiyo tabia mbaya hiyo.
Mama chana mimi wana. Wewe mtu mwenye kiziwi, usikii vizuri, masikio mazito, alafu ni mbea kuliko mbea wengine.
Unasema?
Nini?
Nini tena?
Chumvi mama. Chumvi, michumvi. Kia Mungu michumvi. Sina raha mimi na mke wangu. Yaani ikosa mipilipili, unajua lazima nitakula michumvi tu. Nijua na nini huyu mwanamke huyu?
Hivi mama, sasa ni uchafu gani ambao unatuonyesha sisi eh? Kuitosa vidole hiyo, kuididimiza vidole wako kwenye mchuzi kisha unatia mdomoni, unatuonyesha sisi uchafu. Yaani tuna uchafu wako mamangu. Hivi unaona kweli hilo ni tendo la haki kweli hilo mama?
Mwanangu, nilikuwa naonja chumvi. Hivi vidole wewe umevinyonya wakati ukiwa mdogo, eh? Leo unaona vichafu. Nilikuwa unakojoa na kuvalisha nepi, unakojoa, unakunya na kubadilisha nguo. Sinawi wala nini. Hivi hivi unachukua unanyonya.
Po po po. No, usiletee hadithi za Abunuwasi za maana za kale pakawa. Mimi hiyo mdoli nilamba wakati niko mdogo, sina akili vizuri. Sasa mchango na akili zangu. Utumishe uchafu bwana. Hebu shika na wewe. Yaani mimi labda uchafu. Kamata na wewe. Mtile mchuzi mwingine, humu midole ishadilimia, hata midole yenyewe ya shaba tayari ishadilimia, midole ya mtu mzima. Nafikiri tumiaje wewe mchuzi kama huo? Nitilie mchuzi mwingine ile mimi.
Sikiza nikwambie, wewe na mamako msinipande mimi kichwani. Sijui mnanielewa? Hiyo midole kaitia mamako. Kwa hiyo mchuzi utaula. Sina mchuzi mwingine. Kashatia midole mamako, huyo ni mamako kula. Na huu mchuzi uliobaki una pilipili ko na hauwezi. Kwa hiyo msinichanganye akili yangu, naomba uniache.
Yaani ndo kwanza picha linaanza na bado ngoma bichi.
Ah. Kumbe wewe baradhulu huko chumbani ndio unanifanya mpaka nakula chumvi nyingi, pilipili nyingi. Unajua kila kitu kinachoendelea mbwa wewe. Subiri je kuonyesha mimi kama mimi na nini?
Unaenda?
Yaani Mwajuma niache sasa hivi.
Sio ni kuache.
Niache!
Kwani mtaka kupiga?
Niache!
Mwache aje. Wewe mwache kwani.
Niache.
Eh?
Mama mzuie huyo, anaenda kupigana na mtoto wa watu.
Kwa nini anizuie? Kwa nini anizuie sina kumpiga huyo nani
Sasa unaenda wapi?
Hata ukampiga amekosa nini?
mwingine?
Kaa chini.
Mimi mwanao sio mwanao.
Sasa mtu katia katumia
Kaa chini.
Achieni basi mikono yangu.
hatuwezi kuachia na hamna kwenda.
Mwajuma nitakuziba makofi sasa hivi.
Sio utanizaba mama, unaenda kupigana naye wa nini?
Niache nimekwambia.
Naomba umwache kijana wa watu, unaenda kumpiga wa kazi gani?
Mama niache. Mimi nani? Mimi nani?
Huwezi kwenda kupigana na mtoto wa watu sasa hivi usiku.
Nitakupiga sasa hivi Mwajuma.
Bora unipige lakini piga.
Hebu niachie bwana.
Achia mlango. Ukivunja TV, ukivunja TV nakwambia. Arigato! Arigato! Ah! Mitakuwa! Mitakuwa! Ameumiza majirani.